Tofauti ya alama ngapi mpaka sasa hivi kwenye table?
Tuambieni.
Hebu kuweni kwanza wawazi, msiwabembeleze bembeleze, msiwapetipeti.
Siwape moyo.
Kama mtu ana hali mbaya ya kufa, mwambie, manake wazungu walishakataa hizo mambo. Wazungu walifikia kipindi ambacho bwana wewe una kansa, wanasema wewe bwana kutoboa utateseka. Saini hapa umalize uhai wako, shughuli iishe, usiteseke. Sasa nyinyi mnawalea makolo, mnawaambia eti kwamba kuna mbio za ubingwa na wao.
Mama naaga dunia.
Na nafasi ya pili wanagombea na nani sasa? Kama wanagombea ubingwa, nafasi ya pili wanagombea na nani? Yaani sisi Young Africans sasa hivi tunaambizana mashabiki wa Yanga, sisi kuna mechi zetu 5 tunatakiwa tuje kuzipiga mfululizo, tuchukue alama zetu 3 kila mechi, 15 tunakusanya. Hapo si tayari tumeshamalizana na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo michezo iliyobaki 5-5.
Yaani michezo yetu iliyobakia mitano ya kuchukua alama 3 katika kila mchezo ni pointi 15. Tukichukua hapo sisi hatuongei na mtu, tumeshamaliza hiyo michezo mingine, tunakamilisha ratiba.
Basi. Basi.
Sasa hivi tulichokifanya, tunatengeneza gap la points ambazo tukiwa na mchezo wa robo finali, yani kwa mfano kesho si wanatupangia MAMELODI, yani ndo make ndo tunamtaka, yani ndo mnyonge wetu.
Anamtaka, tulimtaka kweli.
Ehe, kwa ile group tulikuwa tunamtaka akakimbia akamleta National.
Tulimtaka.
Ehe, sasa yule ndio tunamtaka kesho tupangiwe. Wakati wapangiwa robo finali, sasa tunacheza ile leo ligi, baada ya siku mbili robo. Yaani una uhuru wa kucheza ule mchezo wa ligi kuu ukapanga kikosi cha aina yoyote kwa ajili ya kubalance mchezo wa robo finali, kwa sababu gap la point linakuruhusu kutokupanga full mkoko. Si unaelewa maana full mkoko? Yani kuna zile nondo zile.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa mfano leo wewe umeona Ihefu alivyopangiwa, au hujajiuliza kwa nini wamekula 5? Diarra amerudi golini baada ya chuma 3 walizokula Namungo.
Ndio. Na Mungu kule Mtwara.
Umeona ile rotation wewe, maana sisi tunafanya rotation, wenzetu wanafanya.
Naiona Roshan.
Nyinyi mnafanya rotation, wengine
Umeelewa vizuri?
Simba Makolo wanafanya Roshan.
Kwa hiyo kilichofanyika leo baada ya kupanga full booster, golini karudi Djigui Diarra, kula ubavu wa kulia yao Kwasi, huku kushoto kala Kibabage, double sentafu wamecheza Diki na mwenzake Lombaya askari kwenda kwa namba 6 baada ya Khalid Aucho kupata zile injury, karudi mwenyewe Babu Kaju. Na kitu ambacho kinanifurahisha, kinanipa imani, namna ambavyo Babu Kaju hizi mechi mbili amezicheza, yani kwenye kiwango kizuri, na mwalimu anampa dakika 90, kwa maana ya kwamba hata kama robo finali tutamkosa Aucho bado kwenye injury, ina maana Sure Boy ana uwezo wa kucheza dakika zote 90 vizuri. Leo hakuna mchezaji amenikosha, yani amenikosha.
Kama Babu
Azizi Stefano assist 3 goli 1.
Ki Stefani Maestro. Maestro. Wewe ulizani kwa nini Feitoto alivyokuwa anasema bana kwenye mbio hizi za kiatu nyuma yako kuna Azizi mwenye akasema ba na mheshimu yule mtu sitaki kushindanishwa naye.
Ala,
Alikuwa anamaanisha leo assist 3 ina maana, si ndio?
chuma 12 kwa
leo
Assist 3 na goli 1.
12, lakini 12 kwa 12.
na
Kana assist na michezo.
michezo. Haya hapo na michezo.
Ana 18
Sawa, Azizi ana goli 12, Fei ana goli 12. Yanga ana mechi ngapi kwa Azizi?
17.
18.
18 na 20.
Na Fei 20, bado michezo miwili. Azizi hiyo michezo miwili.
Ba ukiona Fei anaongoza, Azizi hajacheza.
Ujue Azizi hajacheza. Yaani ukiona Fei anaongoza kwa magoli, basi ujue Azizi hajacheza mechi bado.
Maestro Stefani hajacheza. Ba kulambila wako.
Yaani tulieni. Hizi mechi mbili za vipolo hizi, Azizi anarudi pale, kila mtu atakaa kwenye nafasi yake. Yaani kila mtu atapewa eneo lake.
Kwa hiyo tunamaliza na hivyo, unasema unamtaka MAMELODI, humtaki ASEC Mimosas.
Yaani kesho kwenye kupanga makundi, mmekosea sana kutugea MAMELODI. Yaani hapo ndo tugeni Petro.
Petro de Luanda. De Luanda.
Yaani tunataka ule mbabe. Yule Aseki msitupe kabisa sisi, yule mnyonge.
Sasa kwa anasema Yanga namba 2.
Hajafungwa hata goli. Huyo unamtaka.
Wala tumtaki.
MAMELODI hajafungwa goli.
Dude Rwanda.
Huyo mwache aje.
Mgumu anasema kwenye nyavu huyo.
Mwache aje machinjioni. Ule uwanja Benjamin Mkapa ni shimo la moto. Ukija pale lazima upate dawa yako.
Kichinjio.
Yaani mwache aje. MAMELODI ndio timu pekee ambayo tulikuwa tunaisubiria.
Shukrani sana.
Asante.
Goli bado hujamaliza goli. Kiwango cha Gwede umekionaje leo?
Super, kwa sababu kaingia kwa dakika chache tayari kaweza kupata nafasi kama tatu. Yaani moja kapiga heda, nyingine kaweka na mguu goalkeeper kacheza, nyingine tena ndo beki vile kafanya shughuli yake. Kwa hiyo kiwango kilikuwa kizuri kwa dakika chache ambazo amecheza. Unajua kwenye ligi yetu kuna mastrika hata kujiposition hawawezi. Wako upande wa pili pa. Mwingine anataka kujitapa Kome, kajitapa Omari nini sijui.
Joka.
Mwingine naye akataka kujitapa Kome naye akaitwa Pakomwe, si unamjua?
Anakomwe.
Ana komwe kubwa kweli kweli.
Yule sio amuita nini chama za watoto za kula.
Chama cha
Yaani chama yeye ndo anakomwe badala ya kuita yani yeye macha bonge la komwe.
macha.
Yaani badala aitwe Pacome anaitwa Pakomwe.
Sawa, kwa namna ambavyo mnaendelea mjadala wa nani bingwa wa msimu huu, tuache kwanza mechi ziendelee au mwanze kuandaa lile gari lenu ambalo
Mjadala wa ubingwa tunao sisi wananchi. Yaani kila mechi ambayo tutakuwa tunacheza katika hizi mechi zetu tatu za mbeleni au tano, yani wananchi maamuzi ni ya kwetu. Yaani kama tunaamua kukusanya alama tatu, kesho kutwa tuna Geita, si ndio? Tuje hapa tuchukue alama tatu. Wananchi yani. Yaani wala hatutaki shobo. Tunataka tuje kuchukua alama zetu tatu kwa Geita. Baada ya hapo tuna mchezo na Azam, si ndio?
Azam
Aje hapa tumkanyage. Baada ya Azam tuna mchezo na Singida.
Hapa hapa.
Singida.
Kwenye uwanja wake.
Uwanja wake huu.
Sasa kwani juzi
Wewe uwanja, huu
Wao.
kwani juzi wapi?
uwanja wetu bana.
Wanaujazaga hivi uwanja? Wanaujazaga.
Wewe uwanja wao. Wana matumizi yao mazuri. Chako una matumizi nacho mazuri.
Wale mapolosidadi wamezunguka, hawataki uwanja.
Kati ya Yanga na Azam nani ana matumizi mazuri na uwanja?
Mimi siwezi kujua.
Huwezi kujua, lakini sisi tunapiga 5-5 ndio tunajua thamani ya uwanja.
Mkono.
Wao wenyewe kutumia hivyo
Pia walipiga 6 pia.
Wale wazee, wale wababu.
hawawezi kutumia bwana. Wewe nani ana magoli mengi mpaka sasa hivi?
Sawa.
Jumlisha magoli, nani ana magoli mengi? Sasa matumizi ya uwanja tunayo sisi, na sisi ndio tunajua thamani ya uwanja. Kwa hiyo tunataka tukicheza na huyo Azam. Yani kwa mimi unajua halali naye. Unajua nikimkumbuka Alfatiaji alisema finali inawezekana ikachezwa na Yanga na National Ahli. Kwa hiyo yani mimi akili yangu bado iko kwenye finali ya CAF Champions League. Unataka kusema ligi tushamaliza, ligi. Yani ligi mechi zetu tatu hizi. Yani wana Yanga tuje, yani tuje tuokote tu. Madunduka kwanza consistency ya kushinda hizo mechi tatu mfululizo wenyewe hawana.
Juzi Tanga babangu, wazee wamechoka, wanashika viuno. Pressure, yani pumzi hawana.
Unataka kusema nini? Lete swali.